Ishu ambayo inafanya fresh kwenye mitandao mbalimbali, mitandao ya YouTube, Instagram, ni nyimbo mpya ambayo ndani yupo Marioo ameshirikishwa na mwanamuziki kutoka katika lebo ya King Music. Hapa namzungumzia Cheed. Cheed ni mwanamuziki fulani ambaye anajua vizuri sana kuitumia sauti yake, na pengine kutokana na mziki ambao anaimba Cheed na Marioo imekuwa ni mziki ambao pengine isingewezekana kutokea kolabo ya Cheed na Marioo kwa haraka haraka namna hii, kutokana na hawa wasanii wote vijana kuwa na uchu wa kutafuta mafanikio katika industry ya mziki Bongo Tanzania. Sasa ni nyimbo fulani ambayo imekuwa kama imezua utata fulani hivi kutokana na vitu ambavyo Marioo ameviimba humo ndani. Marioo watu wanamjua kuwa ni mwanamuziki ambaye huwa anapokuaga kwenye biti fulani hivi za slow huwa anafanya maunyama ya kutisha sana, kwa sababu na style yake ambayo anaimba style ya hisia fulani ya mapenzi, anaonyesha yuko deep, amenasa kwelikweli. Lakini kwenye ngoma mpya humu Marioo ameonekana kama kumsifia mtoto mzuri kwa sababu anaonekana kama anaonyesha kumuelewa hivi, anamsifia vile alivyo. Na Cheed pia kwenye pati yake ameicheza vizuri sana katika nyimbo hii, ameonekana kuwa Cheed kweli sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anastahili au anakuwa katika game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa Marioo kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa anatoka na mdogo wa Vanessa Mdee, Mimi Mars. Hizi ni rumors ambazo kwa sasa hivi mjini ndio ziko on trending kutokana na wawili hawa kuonekana na vitu mbalimbali tofauti tofauti. Lakini hata hivyo ukizingatia katika nyimbo ambayo ya Marioo, Mimi Mars anaonekana anamsupport sana mchizi Marioo, anaonekana kumposti mbalimbali kwenye mtandao wa Instagram na vipande fulani hivi ambavyo vipo katika ngoma ya mpya ambayo ya Marioo. Lakini hata kwenye nyimbo ambayo Mimi Mars ametoa nyimbo hapa karibuni, ameonekana kumpost mshikaji kama kuonesha support fulani kwa mshikaji. Sasa maneno ni kwamba yamezuka mitaani na kuwaje vipi wawili hao na ukaribu kiasi gani mpaka kupeana support hizi, watu wengine wakizani kuwa rumors ambazo zinaendelea mitaani kuwa wawili hawa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi labda zitakuwa zina ukweli. Lakini hivyo hivyo Mimi Mars ni mwanadada ambaye pia anasadikika japokuwa na Marioo, lakini ilisadikika pia yuko na mahusiano na mwanamuziki mwingine wa hip hop Bongo Tanzania, Young Lunya, kuwa naye yupo kwenye mahusiano naye. Lakini kama tunavyojua Lunya ni mtu fulani hivi mnyamwezi mnyamwezi mwingi, lakini ninakuwa ni mtu ambaye ni ngumu sana kuweka vitu hivi hadharani, na tofauti na wasanii ambao wanaimba. Sasa Marioo sasa hivi inaonekana kwenye muziki wake anaotumia kueleza vitu yani vya hisia sana, mradi kuvizungumzia. Kama kuna mtu ambaye anamlenga kutokana na ngoma zake ambazo anaziachia. Tukumbuke nyuma kama wiki moja ametoa nyimbo fani ya hisia kali sana, watu walikubali track kutokana na vitu ambavyo amezungumzia. Marioo ni mtu ambaye ameimba vitu ambavyo vinahisiwa kama mtu fulani ambaye anateswa au kuna mtu msichana ambaye anamtesa katika ngoma hiyo ambayo alitoa wiki moja iliyoisha. Sasa watu hii ambayo imetoka siku ya jana ambayo ameshirikishwa na Cheed, watu wakaweza kuzicheki hizi nyimbo. Unajua kama watu ambao wanatulia vizuri katika wasanii wanajua vizuri saikolojia zao za kuandika mangoma manini, huwa wanajua kuunganisha matukio. Inaonekana kabisa penzi la Marioo na Mimi Mars kwa sasa hivi hawa watu wanahusishwa kweli kweli na wako in deep ndani ya love. Sasa tutegemee kuona nini kwa Mimi Mars na Marioo? Na Mimi Mars nyuma kidogo aliyekutamka kuwa yeye hawezi kuwa na mwanaume mbongo. Labda hilo kitu tunaona dada yake pia Vanessa Mdee alitoka kwa Jux, sasa hivi yuko kwa Otini. Labda ilitengenezwa vitu fulani hivi, walitengenezeana labda mtu na mdogo wake kwa washikaji wa Bongo labda hawana issue, labda wote watoke nje ya mipaka ya Tanzania wakachukue watu nje ya Tanzania. Lakini imekuwa tofauti kwa vitu ambavyo na rumors ambazo zinaendelea kwa sasa hivi kuwa Mimi Mars yupo na Marioo. Watu wameanza kuja juu kwenye mitandao ya jamii kuwa inakuwaje Marioo, ina maana ni Mchina ama ni mzungu ama ni aje, mbona uko tena hapa hapa Bongo? Na sasa hivi inasemekana kuwa Marioo ana ngoma nyingine ambayo amefanya na Diamond Platnumz na watu wanaisubiria kwa hamu sana kuona ngoma hiyo. Lakini hivyo hivyo amefanya Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tunaona ana ngoma imetoka King Music amefanya na Cheed. Hivi unaweza ukatengeneza kitu gani hapo? King Music wanafanya ngoma na Marioo na pia WCB bosi mwenyewe Diamond Platnumz inasemekana kuwa amefanya ngoma na Na Marioo, na hiyo haina ubishi kutokana na ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Diamond na Marioo kwenye tuzo za Sound City pale Nigeria. Ilionekana wazi kuwa kuna kitu ambacho kinafanyika na kuna picha fulani hivi, video fulani ilionekana kuwa kama wako studio, kuna ngoma inatengenezwa, Diamond akiwa na vibe sana kwa ngoma hiyo ambayo ilikuwa ikitengenezwa. Marioo ni msanii mkali sana na watu wengi wanamtabiria makubwa kufika mbali sana kwa jinsi huwa anavyopambana kwenye gemu yake ya mziki wa Bongo Flava. Sasa hii ni Top Level TZ, mimi ni Steven Ngovi Ngovi Zedon. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kwenye Instagram tucheke hivyo hivyo kama Top Level TZ. Thank you.